Kwa majina naitwa Esther Julius, ni mfanyakazi wa ofisi za Kilua. Nipo hapa kuzungumzia swala mfumuko wa bei wa bidhaa mbalimbali. Kwa upande wangu mimi ni tukizungumzia swala la kupanda kwa vitu dukani au vitu bei, kwa mfano vyakula, mchele, unga, sabuni, kusema kweli hali ya uchumi ni ngumu sana. Kwa sababu tukizungumzia jinsi tunavyopata hela sisi wafanyakazi wa kazi wa hali ya kawaida waajiriwa, tunapata hela kwa shida sana, kwa shida kiasi kwamba yani hivyo vitu ambavyo vinauzwa bei, kwa mfano sasa hivi unga unauzwa kilo moja 2,000, na tukuzungumzia mchele sasa hivi unauzwa kilo moja 3,000 hadi 3,500. Kusema ukweli, hali ya uchumi ya hivyo vitu imekuwa ni juu sana, juu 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 kupita kiasi. Na tukuzungumzia hali ya mafuta ya kula sasa hivi tunasema at least kidogo vimeshuka. Kwa hiyo hapo tunashukuru. Kwa hiyo ikiwezekana, tunaomba hivi vitu vyakula vishuke bei ili na sisi watu wenye uchumi wa hali ya chini tuangaliwe.
Habari za wakati huu. Kwa majina mimi naitwa Saif, ni mfanyabiashara. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mfumuko wa bei. Kiukweli ni kwamba sasa hivi kumekuwa na kupanda kwa bei vitu, yani vitu vya nyumbani, vitu vyote kwa ujumla. Ukiunganisha gesi, furniture, vitu vya sokoni vimepanda bei kutokana, yani kulingana na maisha ya sasa hivi jinsi yalivyo. Kwa sababu tukichukua tu mfano halisi, mfano wa vyakula, unga mwanzo, unga huu unga wa kupikia ugali ulikuwa kilo tunanunua mpaka shilingi 1,000 kamili, yani ilikuwa imepanda sana, ni 1,000 kamili, lakini ilikuwa 900 800 kwa kilo moja. Lakini kwa sasa hivi unga umefika mpaka 1,600 1,700. Yani ukiangalia kuna ongezeko kubwa sana ambalo limeongezeka. Ukichukulia sukari, sukari tulikuwa tunanunua kilo moja shilingi 2,200, 2,300, lakini kuna kipindi ilifika mpaka 2,800, na mpaka sasa hivi sehemu nyingine sukari bei zinatofautiana. Sukari ipo mpaka 3,000 sasa hivi. Ukija kwenye mafuta ya kula hivyo hivyo, mafuta ya kula yalikuwa yanauzwa bei rahisi, lakini mafuta ya kula huwezi amini lita moja ilifikia shilingi 8,000. Kwa hiyo maisha yamepanda sana, alafu ukilinganisha na kipato ni kidogo. Yaani ingekuwa at least maisha yamepanda, bei zimepanda, lakini na pesa nayo inapatikana, ingekuwa hapo hakuna chochote, kwa sababu kulikuwa na usawa, lakini pesa hazionekani, vitu navyo vimepanda bei. Kwa hiyo maisha yamekuwa ya juu sana, maisha yamekuwa ni gharama kiasi kwamba watu wengi wanashindwa kuafford hiko kitu, na ndio maana watu wengi wanashikwa na tamaa. Unajua kuna kuwa na vibaka wengi, vibaka wanaongezeka mtaani kwa sababu ya mfumuko wa bei na maisha kuongezeka kuwa magumu. Yaani kungekuwa kuna at least kitu ambacho kinafanya kama juzi kati hivi kulikuwa kuna mahindi yaliletwa, mahindi yanauzwa mahindi ya msaada, lakini walikuwa wanauza kilo moja shilingi elfu, kilo moja walikuwa wanauza 930 kwa kilo moja, lakini uweze amini yale mahindi hayajakaa hata wiki moja. Hapo ndo unajua kabisa kwamba maisha ni nini, maisha ni magumu kulingana na bei. Mahindi ambayo yalikuwa yanauzwa bei rahisi, kwa sababu sasa hivi ndoo ya mahindi hapo sokoni inauzwa shilingi 30,000 mpaka 28,000, lakini mahindi ambayo yameletwa yale na serikali yalikuwa yanauzwa 930 kwa kilo moja. Kwa hiyo watu wengi sana wameyakimbilia yale mahindi kwa sababu ni bei rahisi na hayajakaa muda mrefu, na kuna watu wengine ambao wafanyaje wamekosa mahindi. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa ambacho cha kujifunza hapa. Maisha yamepanda sana, kumekuwa na mfumuko wa bei, vitu vimekuwa ni ghali, alafu maisha ni magumu, pesa hazionekani. Yangu ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Zaharani Yusuf Chauganga, ni mwenyeji wa Lushoto mjini hapa. Kwa leo ningependa kuzungumzia faida za bei kuwa chini, yani bidhaa ambazo tunatumia na hasara za bei kupanda sana. Tukianza na suala la bei kupanda, hakika kiuhalisia wananchi tunapata athari kubwa kutokana na mzunguko wetu wa kifedha na jamii zetu zilivyo. Yaani ni kwamba Kupanda kwa bei kunaanzia kwenye suala la tuseme mafuta. Tunaaminishwa kwamba ulimwenguni mafuta kutokana na vita nchi mbalimbali mafuta yanapanda bei, lakini kuna wenzetu ambao labda nchi nyingine vitu kama hivyo havipo. Kwa hiyo sometimes tunajiuliza kwa nini kwenye nchi yetu tu ndo tunaambiwa mafuta yanapanda bei. Kwa hiyo athari ni kubwa, kwa sababu ukizungumzia miezi 11 iliyopita inaweza ikawa kilo ya unga wa dona ilikuwa labda 800, lakini sasa hivi ni 2000. Kwa hiyo unaona namna ya utafutaji wetu, mazingira yalivyo, ni kwamba ingekuwa kuna sehemu ambayo kidogo ingeshuka. Yaani ingekuwa kwa mfano mafuta ya kupikia ingekuwa yako chini kidogo na unga ukapanda, at least watu tungekuwa tuna namna ya kusema tuna balance. Lakini kiuhalisia kwa Lushoto, sitaki kuzungumzia wilaya nyingine au mkoa mwingine, kwa Lushoto hicho kitu kinaathiri wananchi, kwa sababu pia ukiangalia ardhi ya kwetu sio ardhi ambayo unaweza ukasema ukalima mahindi labda ya kibiashara na kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo maana yake tunategemea asilimia karibia 70 ya chakula ambacho inabidi tununue kutoka wilaya nyingine huko, tuseme mabondeni huko. Kwa hiyo hii kitu kinaathiri, na ukizingatia ufanyaji wetu wa biashara pia umekuwa ni duni sana kutokana na inawezekana na mazingira yetu. Lakini ukizungumzia faida ya hivi vitu kushuka, maana yake kila mtu anajua faida yake ni kwamba hata utulivu wa familia unakuwepo, hata fikra za kusema mtu ujijenge zinakuwepo. Lakini vikikosekana, maana yake yani inabidi ufanye biashara kwa ajili ya kulisha tu familia. Yani unawaza kulisha familia tu. Kuna muda kuna vitu vya msingi, hata masuala ya watoto kuvaa, unaona, kujijenga kimaisha, vitu vingine kuiraise biashara kidogo inakuwa changamoto. Kwa hiyo mimi ninachoomba serikali yetu ambayo inaongozwa na mama, na siku zote unaambiwa mama, kutokana na namna Mungu alivyowaumba, ni watu ambao wana mapenzi ya dhati. Naamini kuna njia ambayo ni nzuri ambayo inaweza kutusaidia sisi hizi bidhaa kushuka, hasa bidhaa za nafaka hizi. Kuna maghala ya serikali, wasiache tu wafanyabiashara. Mtu anatoka shambani amenunua debe 3000 anakuja huku Lushoto anakuuzia 10,000. Yaani mtu anapata faida elfu ngapi, 7,000, wakati angeweza labda kuuza hata 5,000 akabageni pale nauli kwenye debe moja, nikikata nauli 500, nikipata faida 1,500, maana yake.